Ambacho ulichokifanya ni kitu kikubwa. Hauhisi kama alichokifanya leo Saidi kinaweza kikashusha thamani ya brand yako ambayo umeitengeneza leo ambayo tunaiona hapa?
Hapana, kama nilivyosema hapo awali kwamba mimi jokes zangu nyingi na create nikiwa na AI, ChatGPT. Ndo rafiki yangu mkubwa kwa sasa. Natoa idea, tuna discuss naye, tunatengeneza script nzuri kabisa. Kwa hiyo kama Saidi ni ChatGPT, labda anaweza kawa amenisaidia. Ila tofauti na hapo, na nia sasa ya mimi kuonyesha hivyo ChatGPT, ndo hizo skills sasa inabidi tuwafundishe watoto kama hivyo kuanzia miaka 8 mpaka 17. Kwa hiyo nadhani nimemaliza swali vizuri.
Hauhisi kuna namna yote imeharibu brand yako? Kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao naamini uwezo wako. Naamini Leonardo kwenye industry, kwenye uchekeshaji wa yani ile inaitwaje ile stand up comedy, you are king.
Stand up.
Yani no doubt. Watu wengi tunajua.
Nashukuru sana.
Lakini hiyo sasa mpaka hadi sauti pia tumesikilizisha. Hauhisi kuna namna yote ambayo inaweza ika distract brand yako ambayo umeitengeneza kwa muda mrefu sana?
Hapana, kwa sababu ile interview ni ya promotion ya show. Kule unafahamu waga tunatumia silaha zote ili show iende. Kwa hiyo naomba turudi kwenye swala la msingi.
Leonardo, Leonardo, kwanza nikupongeze kwa kile ambacho umekizindua hapa. Ni comedian wachache sana, especially kama wewe ambaye umekuja tu hauna muda mrefu kihivyo, lakini tayari unaanza kufanya vitu vikubwa hivi. Na kwanza nipate ule msukumo wa kwanza.
Ndio.
Tunafahamu wengi wana invest kwenye betting, kwenye manini huku, makamari. Wewe umekuja kwenye elimu kabisa, ni ile msingi wa mtoto yote yule anayekuwa.
Ndio.
Msukumo ulianzia wapi hasa mpaka kuja na idea kubwa kama hii?
Kwanza mimi nilishangazwa na ile nadharia kwamba comedians hawataki kuwa wasomi. Na watu wanashangazwa kila siku, mara leo hesabu, mara kesho sijui Kiingereza, kesho kutwa nini. Kwa hiyo nikawaza kama mimi mmoja nashangaza watu hivi, je, tuki create generation ya watu wengi ambao wana skills nyingi sana, watakuja kubadilisha taifa kwa namna gani au kiasi gani? Kwa hiyo ndo basis, ndo msingi wa kuja na Learn with Leonardo.
Okay. Kuna wengine rahisi labda kutokana na darasa sehemu labda kwa maana address ama ni mtandaoni tu na inapatikana vipi pia?
Yes, ni mtandaoni na kuna system nzuri kabisa, engineer pale na mtaalamu wameiweka, na kujiunga pia ni mtandaoni. So kuna classes, videos ambazo zinafundisha kiundani kabisa, lakini kutakuwa na live sessions ambazo sasa kama una sehemu umekwama, ndo siku ya kutoa dukuduku lako vizuri usaidiwe ili tuende sawa.
Price kiasi gani?
So price kwa mwezi ni shilingi za Kitanzania 40,000.
Na pia inachukua muda gani mpaka unamaliza course?
So haumalizi. Haumalizi. So hiyo price ya 40,000 ni ya mwezi. Kwa hiyo mwezi huu kuna kozi hapa, mwezi ujao kuna kozi hapa, tunaenda tunamaliza hivyo hivyo kwa sababu teknolojia haina mwisho. Leo kila kitu, kila siku kuna kitu kipya. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza pamoja.
Hebu zungumza na comedian wenzako. Sasa kuna baadhi ya comedian inapokuja swala la lugha huko imekuwa ni kipengele sana. Wenyewe wanaruhusu kujoin kwenye hii kitu na wenyewe wapate pate madini.
Wawe kama brand ambassador pia labda kwenye kupush from one place to another.
Yes, kama itafika muda wao kuwa brand ambassador kwenye kusoma, sasa hivi tumeanza na age ya 8 hadi 17.
Yeah, sure.
Comedians wengi wanaitafuta 30. Wengine wameizidi.
Yeah.
Kwa hiyo kama wanafunzi kwa sasa, ila tunakuja na upgrade. Tutakuja na upgrade ya age kwa skills ambazo zitaendana na age hiyo ya iliyozidi 17, 18 na kuendelea. Kwa hiyo wanaweza wakaingia very soon.
Wakajifunza.
Yeah.
Leonardo, kwa ambao wanasema wamekusaidia kufika hapo, nani tusishangae akisema bila mimi asingefikia hii swala la kufungua hii kitu leo?
Mungu.
Tusishangae.
Mungu. Yeah.
Binadamu ni kiumbe hai.
Kibinadamu. Ukibinadamu ni madaraja ambao wanatumika kutimiza matakwa na malengo ya Mungu kwa mtu fulani, si ndio? Kwa mimi ninao wengi sana. Wengi sana kiukweli. Hata hapa unaona watu wote hao wametumika. Yeah. Kwa hiyo
Kwa pengine pia unakubaliana na Said Said kusema kwamba bila yeye pengine stand up comedy kusingekuwa hata na show moja ambayo ishafanyika mpaka sasa hivi.
bila yeye.
Yaani yeye ndo msaada mkubwa wa show nyingi za stand up comedy.
Ameruka sana Leonardo lakini.
Hapana, kwa sababu tuende reasonably kabisa. Tusifanye tu kwa sababu ya
Yaani kwenye kumpa hilo daraja sasa unaona alichokizungumza anastahili.
kwa yeye anavyoona, unajua kila mtu ana mtazamo wake. Ila kiuhalisia hapana kiukweli. Yeah.
Na unahisi kuanzia leo huwezi pia hata kushare baadhi labda ya jokes na comedian wenzako kwa kuhofia labda hiyo
Alafu hiyo clip sijazisikia mimi. Bado sijasikia.
yaani ungekuwa umesikia
Ungeipata kidogo
Yeah.
ungekuwa umepata mwanga.
Nipo busy sana masuala ya msingi, kwa hiyo mtanisamehe sana kidogo.
Kwa kukumbusha tu, alikuwa anakumbushia ulimuomba joke ya nyumba ni choo. Kama sio nyumba ni choo, something like kama ni choo, choo na nyumba, kitu kama hivyo, kwa naomba kuandikie
Nyumba ni choo.
Ah, hiyo aliomba sio Jio Master, ilikuwa huyu.
joke. Ano, huyu ndo aliomba. Huyu aliomba huyu. Jolly Master yeye alikuwa na alinani voice, mimi sio alikuwa naomba nini?
Okay.
Huyu nyumba ni choo kama sio.
Ya, kiukweli kabisa Said Saidi ni mmoja ya comedians wazuri sana.
Saidie saidie hapo.
Sana kiukweli, na ukiwa na idea yako ukimpelekea kuongeza ni rahisi sana. Ni mzuri. Ila kusema kwamba sijui bila nini nini nini, hapana. Watu wote si mnaona ndugu zangu? Hata nyie mnafahamu.
Leonardo, nataka nipate take yako kwenye hili.
Ndio.
Tumezungumza mengi kuhusu Learn with Leonardo. Hivi karibuni kulikuwa na trend ya makomedian anapoibua msemo fulani, wanakuwa na ile kama kule kushindania, yani kwamba mimi nimeufanya huu, wewe nimeufanya huu. Lakini tumeona kwa mfano kama una D mbili nini zile, hakuna yote anayekuja kupinga pinga hapo bana, hii ni nami nilikuwepo. Ile kugombania msemo ina maana gani hasa?
Yeah.
Comedian mnakuwa na issue idea au ni nini sasa? Hebu ielezee hii kiundani.
Game inabidi lichangamke kwa sababu comedy ni tasnia ambayo inakuwa kwa kasi sana, nadhani zaidi ya mziki sasa hivi. Kwa hiyo vibifu bifu vya hivyo vinakuja, misemo nini, lakini mimi misemo yangu sigombani kwa sababu kwanza imekaa kielimu elimu D2. Kwa hiyo wao wenyewe wanajua kwamba sasa hapo naingiliaje hapa ma D2 manini? Kwa mbili mbili kwa mbili mbili imeisha. Yaani mambo ya hesabu hesabu. Kwa hata ukitaka hivi kidogo inakuwa ngumu kuna nini.
Kuna mzazi yuko Buza, kuna mzazi yuko ndani labda ambao kuna vitu fulani kwao wanahisi kama hivi watu wa Masaki.
Ndio.
Pengine hii nayo uwaambie kwao kuondoa ugumu kwa wazazi hao ili watoto ambao wapo katika mazingira namna ile iwe rahisi kujiunga na hiyo.
Okay, mimi sijawahi kusoma private schools. Sijawahi kusoma English medium. Shule nimesoma Kayumba kabisa. Nimesoma Amani ipo Buza primary, nimeenda Kilakala primary Morogoro. Nimesoma Morogoro sekondari, government, nimeenda Tanga Galanos, nimemaliza chuo cha maji. Zote ni serikali na ndo nawashangaza hivi. Kwa hiyo hamna kisingizio ndugu zangu, fanyeni mjiunge Learn with Leonardo, hakuna kisingizio kabisa. Tengeneza future ya mtoto wako iwe laini kabisa kwa kumpa skills hizi.
Labda kumsaidia kwa kujazia kidogo.
Ndio.
Swali lake labda linalenga pia kwamba mngekuwa labda na klasi ambazo labda weekend watoto wangeweza kuletwa na wazazi wao wakajifunza, sababu mzazi mwingine labda hawezi kumudu kununua laptop akampa mtoto wake akawa anaingia mtandaoni, lakini pengine akija kwenye klasi anaweza akashawishika akatafuta 200 300 akamtafutia laptop mtoto.
Yeah. Yes.
Lakini pia nijazie na mimi hapo hapo la mwisho, na mimi ni biashara, nimeshafanya research kwa sababu kwa haraka haraka mfano mmetuonyesha hapo wanafunzi wenu unaonyesha wako vizuri mpaka dada mdogo wangu pale na foundation na nini kwamba mbili hapo lazima ziwepo.
Yeah. Zipo, ndio.
Kwa yule ambaye yuko Bagamoyo huko, lakini pia ndugu yangu niongeza kuna mna class labda wale mnawafikiaje?
Okay. Kwa level ya teknolojia ambayo Tanzania tupo sasa hivi, kiukweli hakuna kisingizio. TikTok ipo mpaka Katavi ndani ndani. Mimi na mashabiki hadi Simanjiro ndani ndani huko. Sasa kama mtu unaweza kuingia TikTok, Instagram, pote huko unapita vizuri kabisa. Kwa nini usiingie online kwa ajili ya mtoto wako kujifunza? Yaani sasa hivi simu zimekuwa 50 unapata, tena za wizi 20 tu unapata. Kuna iPhone za 20 kabisa. Kwa hiyo nadhani hakuna kisingizio kikubwa sana cha kumnyima mtoto wako haki. Simu hizi gadgets hizi sasa hivi ni rahisi sana. Sio lazima utumie computer, PC, sio lazima. Simu tu. Issue ni uwe na access na mtandao na gadget kama hivyo. Basi.
Kwa faida pia ya Watanzania, programu yenu ipo katika, yaani unaipataje?
So kuna link ambayo mimi binafsi nitaweka kwenye bio yangu, nitaweka kwenye bio ya Learn with Leonardo, page ipo tayari, lakini pia page ya Learn with Leonardo ipo automated tayari. Kuna maneno ukitext labda Leonardo au learn, inakuja namna ya yes, what do you want, unataka nini ili uingie kwenye mfumo. Yaani tunaenda kimtandao vizuri kabisa, kiutaalam kabisa.
Pia labda Facebook.
Yeah, tunafika.
Okay, Leonardo, labda kwa kumalizia malizia, pengine hicho ulichokifanya ni kikubwa kuliko umri wako, Pengine watu wengine tunahisi kuliko kipato chako.
Ndio.
Jaribu kuongea na mindset za watu sasa huku nyuma kama mimi ambao tunaamini pengine Leonardo kwa hichi alichotuonesha yanaweza kama ametumika kama brand ambassador.
Kutumika kama brand ambassador natumikaga sana. Na hujawahi kunisikia mimi natumia jina Leonardo. Lakini for the first time nakuja kama hivi, Learn with Leonardo. Na mimi ni msomi pia, sio kwamba naendaenda kichwa kichwa. Nimewaza sana na nashiriki kikamilifu. Kila process nipo. Yaani mimi ni CEO na co-founder. Kwa hiyo hakuna maswala ya yule yupo tu pale. Kama ingekuwepo pia sio mbaya kwa sababu maokoto yapo. Lakini nia hasa ni kuvaa uLeonardo. Ile mindset ya watu kwamba elimu, elimu, elimu. Sasa na mimi nasaidiaje watu kwa hiyo nadharia ambayo wanayo kwangu mimi. Yeah.
Watu wanaokusikiliza sasa hivi na wanaokutazama pia, hebu zungumza nao la mwisho kabisa kufinalize.
Yes, kwanza uliongelea swala unafanya kitu kikubwa tofauti na umri wako. Kiukweli kwa sasa hivi maisha ni mafupi sana. 35 mtu sha 40 amevuta. Kwa hiyo hakuna kusema umri wako bado, hamna. Anza hapo hapo. The earlier unaanza ndo mafanikio yanakuja mapema kabisa. Lakini hiyo haimaanishi ndo tuishi vibaya tufe mapema, hapana. Hiyo tunaonyesha tu kwamba chochote kinawezekana katika umri wowote. Yeah, hilo moja. Na ndio maana sasa na kwa hayo nayoyasema tumefocus kwenye age group hiyo ya watoto zaidi 8 ambayo tayari wanakuwa wameshaachana na Pampers nini, wanaweza kujitegemea wenyewe, hata anaingia kwenye simu au kompyuta anajifunza, na mpaka 17. 17 tayari hapo anaingia duniani sasa kupambana na watu wa mataifa. Kwa hiyo nawahimiza sana. Hii swala sio la mnaweza mkaona ni swala labda la profit au nini, lakini nawahakikishia skills ambazo tumezisema hapa watakazozipata. Tukipata watu, taifa lina watu wangapi? Milioni 64. Tukipata watu 100,000 ambao wana skills hizi zote kiundani kabisa vizuri, taifa itabadilika pakubwa sana. Huo ni upande wa mafanikio ya hasa kipesa na mtazamo zaidi. Madam hapa ana foundation yake ya mambo ya mazingira. Kwa hiyo atatumia hizi skills kuiendesha foundation yake, kubadilisha dunia kimazingira zaidi. Imagine mazingira mazuri alafu una watu wenye skills kali kama hizi. Tupo mbali sana ndugu zangu. Yeah. Asante sana.